Wakili mwanasheria wangu ambaye amegeuka kuwa accused mwenzangu, mtuhumiwa mwenzangu. Tumewekwa kizuizini kwa karibia siku 9 sasa. Tukiwa kizuizini, pamoja na kwamba kulikuwa kuna changamoto ya kupata taarifa au kuwasiliana na ndugu na mawakili wetu, lakini tulipata tetesi kwamba kuna mwenzetu mmoja amekamatwa pia ambaye ni Balozi Dr. Slaa. Kwa hiyo sasa hatutaki kuzungumza chochote kwa sasa. Kwanza tunahitaji kujua Dr. Slaa kama ameachiwa au yuko wapi ili tuweze kukutana naye. Alafu tukisha kutana naye basi tuanze tulipoishia. Hii ngoma hairudi nyuma. Kwa hiyo tutazungumza na waandishi wa habari tutaendaje mbele na tumepanga nini, ila haturudi nyuma. Tunaanza tulipoishia, kwa sababu tunayoyafanya hayo yapo kwa mujibu wa sheria. Maandamano sio kosa la uhaini na halijakatazwa na sheria yoyote ya nchi. Kwa hiyo sio kwamba sisi kutuweka humu ndani, mimi mkiniweka humu ndani unanitekenya, polisi mimi ni sebuleni kwangu, gerezani mimi kule ni chumbani kwangu. Kwa hiyo unitishi, ni kama vile unaitisha maiti mochwari. Kwa kama kuna mtu anadhani kutuweka sisi kizuizini, kutuweka polisi anatukomoa, ananichochea mbolea, ananiweka mbolea, yani ndio ananipaisha zaidi ili nimshughulikie zaidi kwenye mkataba wa bandari. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba tunawaambia Watanzania kwamba tutaanza pale tulipoishia. Maandamano yapo kwa mujibu wa sheria na hajakatazwa na sheria yoyote. Kwa hiyo tukikutana na mwenzetu Dr. Slaa tukiwa wote watatu ambao tulikuwa kizuizini, tutatoa tamko la pamoja way forward kuhusu maandamano, kama alivyosema wakili kwamba ndege haina reverse. Kwa sisi tunaenda mbele. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru sana, asanteni sana.
Oya, mwenye vitendea kazi.
Jumatatu
Mimi sinirudi Rombo, tunaondoka na Gairo.
Kwenda Irombo bwana.
Tunaenda
Uko.